Serikali imebaini kuwa ujenzi wa bwawa Thwake unaendelea vyema. Katibu wa Hazina Daktari Julius Muia amesema kuwa tayari shilingi bilioni 16 zimetumika katika ujenzi huo. Muia aliongeza kuwa fidia kwa watu walioathirika itashughulikiwa na serikali kwa wakati ufaao ili kuruhusu ujenzi na ukamilifu kwa wakati ufaao. Bwawa Thwake liko kati ya Makueni, Kitui na Machakos, kati ya mito Athi na Thwake. Ni mradi wa ruwaza ya mwaka 2030 chini ya serikali ya Kenya na African Development Bank. Wakazi takriban milioni 1.3 wa mashambani wanatarajiwa kufaidi katika kupata bidhaa ya maji iliyodimu katika maeneo hayo.
Jumla ya watu ambao walikuwa walipwe pesa ya fidia ni watu 25 tu ambao wamebaki, na hiyo ni familia ambao kuna matatizo kidogo kidogo, ile kizungu inaita succession, na hiyo ikitatuliwa watalipwa. Vile walikuwa wamepangilia, walikuwa wanapangilia kumaliza Novemba 2022, lakini vile nimeongea na wao nimewasihi na nikawauliza wanawezaje kufanya mambo mazuri haraka, tuangalie vile tunaweza kumaliza huyu mradi kabla ya kufika hiyo Novemba 2022.
It is now upon you to raise the certificates with Mr. Munyao here representing the ministry, and things move to our expectation. And you have been told. Yeah, once you have been assured of resources, then you have no excuse not even to be ahead of the timelines.
Wawakilishi wadi.